Simba Ulaya, mambo vipi?
Eh bana, fresh fresh Isaya Dede chumvi ambayo Umoja wa Mataifa fresh.
Mmecheza na Biashara United, ulisema ni timu ngumu sana, lakini tunaona biashara yenu mmeifanya asubuhi kabisa.
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Na nafikiri siku mbili hizi ulikuja ukanioji na nikakwambia kwamba lazima sisi tutapata matokeo ya goli 3. Nilikuwa naamini timu yangu pamoja imetoka katika hali ya uchovu, na ukiangalia wale Biashara wenyewe walikuwa wanajiita jeshi la mpakani wenyewe nafikiri wanajiita eh. Lakini wamekutana na Simba Sports, taifa kubwa, matokeo yake ndo kama yale uliyaona. Walikuwa wanatushangaa, tulikuwa tunanukia kiharufu cha kimtoni mtoni, uwanja wote ulikuwa unanukia kiulaya Ulaya, tukakangu Isaya Dede chumvi ya mawe.
Goli la Clatous Chota Chama lile, anamkamua wa kwanza, anamkamua wa pili, analamba sakafu, unalizungumziaje?
Clatous Chama Mwamba Lusaka anajulikana na anaeleweka katika Tanzania hii, hakuna mchezaji yoyote mwenye uwezo kama Clatous Chama. Ni mchezaji ambaye ana thamani yani ukilitaja tu jina lake lile kuna thamani yani. Yani Clatous Chama nafikiri si umemuona leo alikuwa anafanya kadiri mpira anavyotaka, yani yule ni fundi wa mpira. Yote kwa yote leo tukupiga mipasi mingi kivile kakangu Isaya Dede chumvi ya mawe.
Kama ngapi hivi?
Leo tulipiga pasi milioni 4,800,000 tu Isaya Dede.
Kichwa kikukuuma.
Kama kawaida sinajua timu yangu naiamini, na isitoshe wale jamaa wenyewe walikuwa wanajiita jeshi la mpakani, matokeo yake ndo kama yale mlioona, wamekutana na Simba taifa kubwa, ndo kama vile mlivyoona wamepigwa mpira tu wa kutosha tu kakangu. Simba si kama kawaida yetu kaka Isaya Dede chumvi ya mawe.
Siri ya kuwafunga wapinzani goli nyingi, maana mlianza 6, mkaja kwenye FA, mkaja mkampiga mtu 7, mnampiga mtu 3, mkampiga mtu 3 tena leo.
Leo kwa wote, kwanza leo washukuru Mungu, asilimia kubwa sana wachezaji wangu wengi wako kwenye Kwaresma, ukiangalia kina John Bocco na wengine wengine wale pale wengi, yani wakina Peter Banda mnyama takushokla Malawi, wengi anaona leo Kristo hata kipa wetu, yani wengi wamefunga Kwaresma. Kwa hiyo wale kidogo tulicheza katika hali ya huruma huruma, ndio matokeo yake ndio kama yale pale Isaya Dede.
Kwa mngecheza kama mnavyokujaga wangekula ngapi yani?
Washukuru Mungu, na isitoshe Simba Sports mimi nakwambia ni hakuna timu yote ambayo inaiweza Tanzania hii Simba Sports, na wote Isaya Dede mmeona.
Hata watani zenu?
Hakuna timu yoyote Tanzania ina uwezo. Wewe angalia timu ilivyotoka safari yake. Imetoka Niger ikaenda Turuki Europe, ikarudi Morocco hapa jirani na Spanenga Spanish. Ukiangalia timu yenyewe, yani wachezaji wangu wote bado wana uchovu na ile safari, lakini kama angekuwa hawako kwenye safari yao leo walikuwa wanakula hata goli 30 Isaya Dede chumvi ya mawe.
Unawaambia nini sasa wapinzani wenu kuelekea katika safari yenu ya ubingwa? Maanake mmeonekana mmechelewa, sasa hivi sasa mnaianza kwa kasi hali ya juu.
Mimi sina cha kuambia, lakini wana Simba yote kwa yote ninachotaka kuambia, tuendeleze dua, tuendeleze kumpenda Mungu wetu, atuepushe na majeruhi. Tuna majeruhi mengi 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 mno. Kwa hiyo atusaidie tu tusiwe na majeruhi wengi. Nafikiri kama leo umeona timu yangu ile, siku zote nakwambia ni mimi sina timu ya kauka nkuvae. Yote anayepangwa anacheza.
Kauka ni kuvae maanake nini?
Yaani mtu anang'ang'ania kikosi ndio hicho hicho, yani hamna tena anayepumzika. Simba hiyo sisi hatuna Isaya Dede. Yoyote akiwekwa pale anacheza. Sisi hatuna kabisa, si kauka nkuvae, si nshona mvae. Simba hakuna. Tunajiamini, tuko imara.
Kwani kuna wengine wana kauka nkuvae?
Wewe unaona, wenyewe unaona forward wao huyo kila siku anapangwa huyo, hamna tena mwingine.
Sasa anafunga.
Kiungo asa anafunga, si ndo magoli yenyewe kufunga ndo kama yale. Angalia Simba anayekufunga umjui, anaopiga pasi umjui. Hawa leo hawaamini kaka Isaya Dede, unafanya masiala kwenye ligi kama unapiga pasi milioni 4,800,000 Isaya Dede chumvi ya mawe.
Sema naye, sema naye.
Shamba elewi.
Unatuachaje?
Sina cha kuacha sana sana. Jamaa zetu wanasema Yanga.
Tamu.
Yanga huku ana yule jamaa anaitwa nani yule nani yule nani?
Tamu.
Sio. Huku kuna Mama J, huku kuna yule nani? Nabii Tito. Yanga tamu.